Okay. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo, natumaini mambo ni mazuri na huko napambana pambana kuweka mambo sawa, kujitafutia mkate wa kila siku. Hewani kipindi ni Meza ya Saikolojia, na kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, ni vyema uka like, uka share, uka subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata vipindi mbalimbali ambavyo tunavirusha hapa. Tunaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vinavyohusu hisia mbalimbali za mwanadamu. Leo tunaenda kuangalia hisia inayofahamika kama hofu au anxiety kwa Kiingereza. Hofu ni nini? Hofu ni hali ya kawaida inayompata mtu yoyote katika maisha ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu asiyokuwa na hofu, japo hofu zetu zinatofautiana kwa kiwango fulani na kwa uzito fulani. Hofu iliyopitiliza kwa kiasi kikubwa ndio tatizo, kwa sababu mtu akiwa ana hofu kubwa ambayo inamfanya ashindwe kufanya kazi zake, ashindwe kutawala maisha yake, ashindwe kuhusiana na watu, hiyo hofu inakuwa inaitwa anxiety disorder, ambayo sasa hiyo sio hofu ya kawaida, bali ni ugonjwa unaohitaji matibabu. Unajua hakuna mwanadamu asiyokuwa na hofu, yani ile kuhofu, kuhofia, kuwa na wasiwasi juu ya jambo fulani. Hofu inakuwepo. Kwa mfano unaambia okay, Bwana John, naomba tuandalie pepa, tuandalie hotuba. Utajiuliza mambo mengi, je, hapa niweke nini, niandike nini? Unapata hofu. Unapoambiwa okay, unatakiwa uende leo ukawasilishe mada mahali fulani, labda kwa wajasiriamali, unajiuliza nitawaambia nini? Au unapoambiwa unatakiwa uwe mwenyekiti labda wa kikao, mwenyekiti wa kamati fulani, unajiuliza nitaongezaje watu, na kutakuwa na hofu fulani. Kwa hiyo hofu hizi ziko nyingi. Kuna watu wana hofu juu ya maisha, wana hofu juu ya kuanzisha biashara, wana hofu juu ya kupata familia, kuwa na watoto na kuingia kwenye ndoa, kuwa na mke na mume. Kuna hofu nyingi sana. Lakini sasa hofu ama uoga, wanasema uoga ni akili, ila wasiwasi ni akili, uoga ndio umaskini wako, uoga wako ndio umaskini wako. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na uoga wa kuanzisha biashara, mtu anakuwa na hofu ya kuingia kwenye mahusiano. Mfano, kuna dada mmoja kule mtaani kwetu kule nilipotokea kule Mbagala Mbagala, anaitwa Sauda. Sauda yule Sauda mimi tangu nimeanza kumfahamu sijawahi kumsikia hata siku moja amefunga ndoa, lakini Sauda amekuwa na mahusiano na wanaume wengi. Alikuwa na jamaa fulani hivi akaachana naye, mwingine tena kabla hata hajafunga ndoa. Ila sasa baadaye nikuja kusikia kwamba Sauda ana hofu, na hofu aliyokuwa nayo anaogopa kuachwa. Anaogopa kuachwa. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alimwacha mama yake kipindi wao wakiwa watoto. Mama yao ndo akahangaika nao mpaka walipoweza kukua na wao wakajisimamia wakaanza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo kuna watu wana hofu ya kuachwa, kwa hiyo wanaogopa kuachwa. Sasa mimi nikiachwa nitaanza kuhangaika maisha kama alivyohangaika mama yangu, na mimi nitaanza kuhangaika na watoto peke yangu, nitaanza kusurubika. Kwa hiyo kuna watu wana hofu hizo za kuanzisha maisha, kuingia katika ndoa, kufunga ndoa. Ndio maana unakuta mitala au machumba sugu ni wengi, wengi wana hofu. Ukimuuliza wewe kwa nini hutaki kufunga ndoa, anakwambia muda bado, au tunachunguzana, tuna mambo, tunapanga, tunajipanga, mnajipanga, angalia msijikate, mnajipanga, angalia msijikate. Kwa hiyo kuna hofu mbalimbali. Kuna watu wana hofu juu ya kifo. Japo kifo chenyewe ni hakika, lakini kuna watu wana hofu kwamba sasa mimi nikifa itakuwaje, nitakufaje, nitakufa wapi? Kuna kituko kimoja niliwahi kukisikia kwenye kabila moja, walikuwa wakienda kuzika marehemu, mkuu wa ukoo ndo alikuwa anatoa kauli ya mwisho kwamba baada ya mazishi haya tutarudi hapa kwa ajili ya kumzika mtu fulani, na watu wanatawanyika. Lakini siku hiyo mkuu wa ukoo akasema, leo tunabadilisha utaratibu, atakayetoka wa kwanza hapa makaburini ndio atakayekufa. Unaambiwa watu walikaa pale siku 3 mpaka mmoja akaandika message anawaandikia majirani kwamba jamani, Mtuletee chakula, kwa sababu tunahisi tutakufa kwa njaa. Maana sio sisi wala sio mkuu wa mkoa wa ukoo aliotoka, wote tuko hapa tunaogopa kufa. Kwa hiyo hofu ipo hata kwa wanajeshi ambao wanaenda kupigana vita kabisa. Vita ni vita mura, wanaenda kupigana kali, vita kali, lazima wanakuwa na hofu fulani. Unajua hapa ni kufa kupona, kufa kupona. Kwa hiyo hata kama atasikia milio ya bunduki inalia, hawezi kujipeleka hivi hivi, lazima awe na uhakika hapa naingiaje, nitashambuliaje maadui na nini. Kwa hiyo hofu inakuwepo katika maisha, ila hofu inapopitiliza, inapokufanya wewe ushindwe kufanya kitu chochote, huo sasa ni ugonjwa ambao unakuwa unahitaji matibabu. Nitaeleza baadaye aina za hofu, ili wewe uweze kujijua una aina gani ya hofu. Lazima ujue kwamba mimi nina hofu ipi ili uweze kupatiwa tiba. Usipojua wewe una wasiwasi ama una uoga katika kitu gani, ni ngumu sana kuweza kucontrol hofu uliokuwa nayo, na matokeo yake utabaki kuwa katika hali ya umaskini. Kama nilivyosema, wasiwasi, akili, uoga, maskini. Utashindwa kufanya vitu kwa sababu kila kitu unaogopa, kila kitu unakosa uthubutu, unakosa kujitoa sadaka, unakosa kujituma, unakosa kujitumbukiza, unashindwa yani kuikabili hali halisi kwa sababu ya hofu na wasiwasi ambayo imekuzunguka, imetanda, imeenea. Maandiko matakatifu yanasema wasiwasi imetanda kila kona. Unakuta sasa mtu una wasiwasi ambaye imekuzunguka kila kona. Na wasiwasi hizi ama hofu hizi unakuta wakati mwingine tunasababishiwa na nani? Na wale ambao kwetu tuliwaona ni watu wa maana, role models, wazazi, viongozi wetu wa kiroho, walimu wetu, viongozi wetu wa serikali, watu mashuhuri, watu ambao tunaona hawa ni watu wa mfano. Unakuta wamekuambia kwa mfano kama wazazi wako kipindi unafanya kitu anakuambia hicho usifanye, acha, utaharibu, utavunja sahani, utavunja TV, si utafanya, acha, acha, acha. Unakuta umeambiwa zaidi ya mara 1000 neno hapana, huwezi, hapana, huwezi, acha, utaharibu, utaharibu. Kwa hiyo ile inakutia hofu hata unapokuwa wewe mwenyewe unataka kufanya jambo, hizo sauti zinakurudia, hapana, huwezi, acha, utaharibu, utachekwa, utatia aibu, unashindwa kuthubutu, unashindwa kujituma, unashindwa kuamka na kwenda kufanya vitu vipya, kujaribu mambo mapya, kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu umeshasikia habari hasi hasi ambazo zimevuruga akili yako na zimekufanya sasa uwe mjinga, ushindwe kujaribu na kufanya mambo kama watu wengine wanaofanya, wale ambao wamelelewa vizuri, wakajengwa katika kujiamini, wakajengwa katika nguvu walizonazo, wakatambua uwezo ulio ndani mwao na wakakitambua kipaji chao, wakapambana kufikia malengo yao. Mliwahi kusikia hadithi moja, bila shaka na nyinyi pia mtakuwa mshakusikia. Siku moja mtoto alikuwa amekwenda mbugani kuwinda, iko na mbwa wake, kama unavyojua watoto wa vijijini. Katika kupita pita kutafuta tafuta wanyama, akaokota yai, akafurahi sana, akabeba lile yai akalileta nyumbani. Alivyoleta nyumbani akamwambia mamake, mama, naomba niwekee kwenye kuku wako ili yai langu. Basi kuku akaliatamia, baada ya muda akatotoa. Alipototoa basi ikaonekana kama kifaranga kinachofanana na vifaranga vingine. Lakini baada ya muda yule kifaranga wakati anakuwa akaona kuna ndege wengine wanaofanana na yeye kwa rangi na manyoya, lakini wanaruka mbali sana. Siku moja kifaranga mtoto kaja kwa mama kifaranga, anamwambia mama, nimeona ndege anaofanana na mimi anaruka kupita mimi. Yule mama kuku akamwambia, wewe ni kuku na utabaki kuwa kuku. Yule ni mwewe, tena ni adui yetu, na huna uwezo wa kuruka kufika mbali, huwezi. Kwa hiyo mama akamtia hofu na wasiwasi na mashaka na uoga kwamba wewe huwezi kuruka kama yule, lakini kiuhalisia yule ni mwewe na anaweza kuruka, lakini kwa sababu anaamini kile alichoambiwa na mama yake, na yeye anakaa chini, anabaki na hofu na wasiwasi na anashindwa kutambua kipaji na nguvu iliyo ndani yake. Matokeo yake Anaishia hivyo, anaishia bila kujua uwezo aliokuwa nao, kipaji alichokuwa nacho na mchango ambao pengine angeweza kutoa. Kwa hiyo kuna watu hapa wangeweza kuruka na kufika mbali sana, wangeweza hata kuwa watu mashuhuri wakubwa sana, wangeweza kuwa wabunifu au wasanii au wanamichezo au wanasiasa au viongozi wa dini mashuhuri sana, lakini kwa sababu ya wale waliwatia hofu na wasiwasi, leo wamekuwa watu wanaoishi chini ya viwango, watu ambao wanaishi chini ya msimamo wa ligi, ambao yani hawana mashiko na wanashindwa kutoa kile kipaji. Ni kama watu ambao walofikia talanta yao. Yule mtu ambaye alipewa talanta moja akaiweka kwenye leso akaenda kuifukia chini kwa sababu alikuwa anamuogopa bwana wake. Kumbuka yale maneno aliyoyasema yule mtumwa mwovu, akasema, "Bwana, nilichukua talanta nikaifukia kwa sababu mimi nakujua wewe ni mtu wa mabavu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Nikaogopa, nikaiweka talanta yako, chukua iliyo yako." Akaambia mtumwa mwovu, bora ungeenda kupeleka kwenye vikoba au kuongeza kupeleka wapi, sijui kwenye hisa na nini, nikapata iliyo yangu na ukapata iliyo yako faida. Sasa wewe ni mtumwa mwovu, mnyang'anyeni, mpe mwingine yule anayejitambua, asiyeogopa, asiye na wasiwasi, mwenye kujiamini. Kumbuka mwenye nacho ataongezewa. Sasa singependa kuwahubiria, lakini huo ndio uhalisia wa maisha. Hofu na wasiwasi vimewatufelisha, vimefelisha watu wengi, vimekalisha chini watu wengi. Kwa hiyo je, wewe ni mmojawapo? Jiulize kama wewe ni mmojawapo ambao unatawaliwa na hofu na mashaka na wasiwasi katika maisha yako. Je, na wewe ni mmojawapo? Kama ni wewe ni mmoja wako, basi kurupuka huko ulipo, amka, achia shuka. Kumekucha sasa, ni machweo, kumekucha, jua linaangaza. Vipindi hivi vikusaidie kuamka na kuchukua hatua, hatimaye uweze kuruka kama eagle, kama tai. Chao.